Hello, habari za leo, natumai uko mzima. Naitwa Dr. Constancia Kilawe aka Dr. Connie, ni daktari bingwa wa masikio pua na koo. Leo nataka tuzungumzie juu ya nta ya masikio ama kitaalamu inaitwa cerumen ama wax. Nta ya masikio hii ni dutu ama kitaalamu tunasema substance ambayo inatolewa katika masikio yako na kazi yake ni ulinzi juu ya mambo mbalimbali ya masikio ikiwemo infection, vumbi na maji yanayoingia masikioni. Nta hii ni mchanganyiko wa vitu mbalimbali ikiwemo cholesterol, seli ya ngozi zako za sikio zilizokufa na mafuta mafuta, ambako pia dutu hii ama hii substance ya wax ama nta huzalishwa na tezi zilizoko katika masikio yako, na kazi zake kama nilivyosema ni ulinzi dhidi ya vijidudu, lakini pia huprovide ama huleta unyevu unyevu katika sikio lako la nje ili kusaidia sikio lako lisiwe kavu, lakini pia husaidia kusafisha sikio lako. Nta ile husafiri taratibu kwa njia ya mzunguko kutoka nje ya sikio yenyewe bila kutolewa. Na dalili za mrundikano wa nta ndani ya masikio ama wax impaction ni kama zifuatazo. Kwanza, utasikia umepoteza kiwango chako cha usikivu, lakini pia utasikia maumivu katika sikio lako au kuwashwa, hali ya kuwashwa masikio ambayo nimeizungumzia katika masomo yangu yaliyopita, lakini pia tinnitus ama mlio katika masikio ambayo tutaujadili katika somo letu lijalo. Bila kusahau, huenda ukapata kizunguzungu na matatizo ya usawa ama kitaalamu yaitwayo kama balance. Upatapo moja ya dalili hizi, ni vyema ukafika hospitali ili upate ushauri sahihi wa daktari, lakini pia uchunguzi wa sikio lako na ikiwezekana kusafishwa ama kuondolewa kwa ile nta. Na nini njia salama za usafishaji wa masikio ama kuondoa nta ukiwa nyumbani? Unaweza ukatumia dawa ambayo inapatikana over the counter ama katika pharmacy ya kuweka katika masikio ambayo ni maalum kwa ajili ya kulainisha ile nta na kuisababisha itoke nje kirahisi. Lakini pia unaweza ukawasiliana na mtaalamu wa masikio kwa ajili ya kuondolewa nta hiyo kwa kutumia vifaa maalum. Aidha utaondolewa kwa kutumia syringing technique ama tunasema kwa Kiswahili kusafishwa na maji ndani ya sikio, au utaondolewa kwa kutumia vifaa vya kuingia ndani ya sikio na kutoa nta kidogo kidogo. Epuka kuingiza vitu kwenye masikio ikiwemo cotton buds kwa ajili ya kusafisha masikio yako ama kuondoa nta. Safisha sikio la nje kwa kitambaa tu kwa sehemu hii inayoonekana kwa nje, iwapo uchafu ama ile nta itatoka mpaka nje ya sikio. Fanya ukaguzi wa masikio yako mara kwa mara ili upate kusafishwa kwa kutumia njia za kitaalamu na kuondoa mrundikano au mkusanyiko unaopitiliza kiwango. Nta ya masikio ni manufaa katika masikio yetu. Hii ni kinga kama nilivyoongea, na unahitaji kufahamu dalili za mrundikano na saa ngapi unatakiwa kuitoa hii nta. Pata msaada wa kitaalamu kwa ajili ya kuondoa katika hali ya usalama, na fanya hatua sahihi katika kudumisha usafi wa masikio yako. Asante kwa kunisikiliza. Kwa leo tutaishia hapa. Iwapo una maswali usiache kuchat nami kwa namba zangu za WhatsApp 0718 812 108, lakini usiache kufollow na kusubscribe account yangu ya YouTube username Dr. Connie. Asante.